Gaspo kumaliza katika nafasi ya pili kwenye ligi kuu ya kinadada. Nimezungumza naye akiniambia msimu ujao liwe liwalo, kwa jua kwa mvua, lazima walichukue taji kutoka kwa Vihiga Queens. Leo naye mchezaji nyota katika ligi kuu ya soka ya kinadada, habari ya mjini, homa ya jiji. Ushawahi kusikia Francis Kahata wa kike katika ligi yetu? Naye leo hapa Winnie Mugechi maarufu Kanyotu, na msimu uliopita ni mchezaji huyu wa Gaspo amepiga mabao 15 na kuisaidia timu hiyo kumaliza katika nafasi ya pili wakikosa kushinda ligi kwa alama chache tu sana. Atatueleza kitu gani kilichotokea na wamepanga vipi msimu ujao, kwa sababu tayari nasikia wameshatoa onyo kwa Vihiga Queens. Naam, dada Winnie, hebu nieleze msimu ulikuwaje, kwa sababu tuliona mlianza vizuri na wengi walitabiri kwamba mnachukua taji kutoka kwa Vihiga. Kitu gani kilichotokea pale katikati?
Tulianza poa, ligi ilikuwa poa, tukakuwa tuko number one, but katikati ya season after tumeenda break kurudi, I think tukaanza ku lose point. Ndio Vihiga wakakuja wakatuvuka na points, walianza kutake serious games zao, so ikakuwa wako na points kama sita mbele yetu, so ikakuwa ni hard kuwapata sababu tuko tusha lose game kama tatu zikifuatana. Ikakuwa hard kwetu.
Na lile swala la mechi tatu mkapoteza mtawalia lilichangiwa na kutokuwepo kwa kikosi kile ambacho kinakwenda mechi hii ni kikosi hiki, kuna kidogo mnabadilisha kikosi chenu. Unaona hii ndio ilichangia pia katika jambo hilo?
Sub the moment mmeanza ligi poa, mmeshikana mguu, then katikati ya season unapata mmelose maybe players wawili, hata mmoja anaweza affect, so I guess hiyo nini bado itakuwa ita affect sana kwa ligi yenyu. Yeah.
Na mumekaa na kikao benchi la ufundi, mnapanga season ijayo vile itakavyokuwa baada ya ligi hii kusimamishwa ghafla. Mnapanga nini msimu ujao? Mnaendea taji? Mumefanya sajili zozote mpya?
Target yetu ni ile ile na expectations zetu ni kuchukua cup obvious, na tuliweza kusign players wapya of which naona wataweza kufinya gaps zetu tulikuwa nazo, hiyo depth za kila mtu, sababu pia tulikuwa na players wengine waliweza kupata chance ya kwenda Europe, so tuka have kusign players of which ligi kirudi tu hivi, I think tuko in a best, tuko poa sahi na ma players wazuri sahi.
Juzi tu usimamizi wa ligi sasa hivi FKF umechukua ligi na shilingi bilioni 1.2 zimetolewa. Kina dada pia unaambiwa kuna mchango wao watapewa. Wewe unaona itakuwa wapatia motisha gani nyinyi haswa upande wa kina dada? Tumeona upande wa kifedha huwa si sana mupewe ile support.
Naona ni boost kubwa sana kwa child, kwa player, kwa madem, sababu the moment umeonyesha dem na unamprovide hii na hii, ligi zitakuwa competitive, maplayer wataweza kujituma rather than kama kitambo vile tuko tunaenda ground unarudi home bila kitu, but sasa uko na something unaenda nayo home, so I think ligi itakuwa competitive na itakuwa a boost sana kwa players wengi.
Kuna vilabu vyovyote kutoka nje kama vile walivyosajiliwa wachezaji wengine wa Harambee Starlets na timu za kina dada, wewe una mazungumzo yoyote yanaendelea kwa sasa?
For now sina, but maybe in the future nitakuwa na moja.
Ndoto yako, azma yako ni kucheza katika klabu gani, labda Afrika na hata Ulaya?
Ulaya naweza taka kuchezea Arsenal sababu mimi ni fan wa Arsenal since nikiwa mdogo. Yeah.
Na role model wako ni nani wewe? Nani ambaye unamuiga, unataka kuwa kama yeye kutokana na mafanikio yake?
First ilikuwa Doreen Nabwire before I hang boots. Nilikuwa natamani sana like nikuwe kaa yeye, nicheze playing style yake. Then ukiangalia pale Arsenal tuna Jordan Nobbs anacheza poa na naweza taka like kukua kama yeye vile ucheza.
Hebu nieleze highlight ya career yako ni ipi mpaka hivi sasa?
Nimekuwa like nilianzanga ball nikiwa like 8 years, then nikaintroduciwa Maisa. Maisa nimeweza kuwa na top scorer, best player, so niko na trophies mob sana za best player since I was young. Then ndo nikakuja nikachezea Mathare. Mathare ikani nurture for like 5 years nikiwa shule, still I was in school. Then after hapo nikaingia Old is Gold. Sasa nikaingia, sasa ndo niko Gaspo for like 7 years. Yeah.
Okay. Ujumbe gani unatuma kwa kina dada wengine ambao pia wanacheza soka na wanataka kuwa kama nyinyi?
Ni like determination, hard work na discipline ndio kila kitu kwa football, ndio uweze kufika kwa target yako, na pia usikae home sana sababu football ni kitu inaweza kukeep busy na inasaidia watu wengi, na sasa hivi unaona ina pay, inalipa Kenya, so like football ni kama career sahi. Yeah.
Sawa, asante sana, nimeshukuru.
Welcome.
Sisi ndio michezo na michezo ni sisi. Unatazama kipindi cha Zilzala Viwanjani, show nambari 1 hapa nchini Kenya kwa michezo pamoja na uchambuzi. Na nimekuuliza rafiki yangu, unazungumziaje dau la ule usajili wa Jadon Sancho kutoka klabu ya Borussia Dortmund nchini Ujerumani kujiunga na klabu ya Manchester United, wakiwa jana usiku walikubaliana kibinafsi kuhusu mshahara. Sasa bado dau ile ofa yenyewe, je, United wataipatia Dortmund ama watafuliza? Manake nasikia wanataka